Bana, lakini hatuwezi kuwa kiwango kimoja wote. Yaani hatuwezi kuwa kiwango kimoja tukisema sasa ndio maana Nasibu ni Nasibu, huyu ni huyu, huyu ALIKIBA ni ALIKIBA, Konde Boy ni Konde Boy, kila mtu ana ladha yake. Umenielewa? Mwingine anayenifurahisha sana ni bwana mdogo, yani yuko tofauti afa na mwendo wake haurudi nyuma. Na yani kuna Mr. Blue.
Baisa.
Ah, yule kijana bwana, yani ukisikia balaa naye balaa, hata kama amehusishwa tu kidogo bwana, hebu changia hapa, yeye analiwasha.
Nipe verse ambayo unaipenda ya Mr. Blue hata kidogo tu, kwa sababu wewe si sanaa mzee.
Ah, sasa voko hamna hapa, voko hamna.
Ah, Senga kidogo.
We nielewe tu kwamba Mr. Blue mimi namuelewa. Eh? Mimi namuelewa tu.
Bwana Bizi Senga kama hivyo anakuelewa.
Mimi namuelewa tu.
Sawa,
Karibu wasanii wengi wa Bongo Flava kizazi kipya mpaka wakina dada wote, yani wengi, hakuna anayebipu.
watu wanapiga
Yani wamekuja kweli mpaka wameovertake, wamewafukia waliotangulia wenzao. Hao wamekuja ni wabishi kabisa, hataki kurudi nyuma.
hata kidogo.
Kwa hapo tunafurahi upande wa sanaa ya muziki ndio hivyo. Huku bahati mbaya alitubeba akina Kanumba, alibeba kweli kweli, lakini ndio hivyo tena, ya Mungu ni ya Mungu, hatuna ujanja, Mungu tu awalaze mahali pema. Wapo wanaoendeleza, tunapambana, lakini hatuwezi kuwa kiwango kimoja wote. Yaani hatuwezi kuwa kiwango kimoja tukisema sasa ndio maana Nasibu ni Nasibu, huyu ni huyu, huyu ALIKIBA ni ALIKIBA, Konde Boy ni Konde Boy, kila mtu ana ladha yake. Umenielewa?
Umemzungumzia ALIKIBA, umemzungumzia Konde Gang. Ni watu ambao wameachia albamu zao hivi karibuni. ALIKIBA na Only One King, Konde Gang ana High Classic na High School, au sio bana? Ni albamu ambazo zimetoka lakini zina maneno mengi sana. Wewe ni miongoni mwa wadau wa muziki, wewe ni miongoni mwa wadau wa Bongo Flava. Hem, niambie zile albamu ulivyozisikiza, umepata testa ipi kwenye muziki?
Mimi huwa ninachokiangalia mara nyingi ni message kwanza. Pili, wanajitambua kwamba wako wakati gani, wanachokifanya ndio kweli kiko kwenye level duniani. Mimi ninachotaka kusema ndio, siongelei maneno neno mengine, mimi naangalia level ya alichokifanya basi, kwamba kweli ni kinafaa kwenye dunia ya sasa hivi, ndio hicho wanafanya vizuri. Kila mtu na ladha yake na kila mtu ana wapenzi wake. Mwingine anapenda wote, mwingine ni shabiki sana wa huyu kama mipira tu, wengine wa movie wa kibongo.
Yes.
Wanaona wana muziki, lakini ni kwamba hii teknolojia ilikuja tukifikiri labda ni ya watu fulani tu mashuleni, maofisini, wapi, hatukujua. Na ndio maana ilivyoingia wengi walitumia kwenye kuandika mambo ya ajabu ajabu baada ya kufanya biashara. Wengi walikuwa wanaandika mambo ya ajabu ajabu, ndio haya ikaja tena kwetu Waswahili mambo ya utupu utupu, mara kumuibia fulani amevaa eje, amerusha, mwenzake alilewa kakaa vibaya amerusha, baada ya kufanya biashara.
Sasa Senga anafanya biashara.
Umeona? Sasa unajua japo umri umeenda, tunajikongoja, sikubali kushindwa.
Sasa hapo tulikuwa unasema watu elimu wameikosa. Sasa wafanyeje ili elimu waweze kuipata hii ya mitandao?
Uzuri sasa hivi vitu vyote viko wazi. Cha muhimu ni wewe kutafuta muda na nafasi ya kujitosa, kujifunza kitu chochote kizuri. Hata kama una kipaji lazima kiingie darasani kidogo, ili unapofanya kazi yako ufanye kwa ubora.
Quality.
Yaani ukifanya tu yani, iwe kwa quality na utaratibu kila kitu mpaka unolewe na we mwenyewe ujue utaratibu wake ni una upite humo humo, na ukipita humo ndio utatoa vitu vinavyokubalika na jamii. Bila kujifunza, ukijiamini tu lazima utaboronga mahali, au utakuwa unafikiri unaenda kumbe unarudi nyuma.
Kwa hivyo kwa maana hiyo darasa linahitajika.
Linahitajika sana. Chochote kilichoko mbele yako, darasa afu wewe ufate, darasa wewe ufate.
Mimi nimekuelewa sana, nimekuelewa sana ulichokuwa nakimaanisha. Jamani, tuingie sana darasani tujifunze, yaani tusiwe nyuma katika kujifunza. Sasa swala moja, tunafanya game sasa hivi lakini tumeona game imebadilika, imekuwa kisasa. Unafanya comedy lakini kuna mtindo mpya, so mpya kwa kibongo bongo imekuwa kama ni mpya bado, kwa sababu ndo tunaanza kukua tasnia yetu. Issue inaitwa stand up comedy. Kwako na vijana wako imekaa vipi? Una mpango labda kuanzisha hicho kitu cha stand up comedy?
Tunakokwenda lazima, unajua lazima wigo upanue kidogo, usilizike na kile kinachoendelea. Unajaribu na hapa na hapa, kwa sababu bado tunadai na vijana wabichi kabisa ambao vichwa viko fresh.
Lazima itakuwepo hiyo. Hii stand up comedy ni nzuri sana. Na hapa Tanzania ilianza siku nyingi. Nakumbuka hata sisi wenyewe mwanzo kabisa tulianzisha, tulikuwa mimi, Tanga, Bambo, nani, Zembwela, Bikiroboto, Masere na Mkwere. Tulienda enda, baadaye ikavunjika, kuna mambo yaliingiliana, mambo ya vipato kidogo yakazingua, ndio wakaingia wenzetu wakina Masanja, kina Joti. Hata hivyo mwanzoni na Joti na Mpoki tulikuwa naye sawa, nitaka kumtoa na Wakuvanga. Baadaye tukapoteana wote tukaingia kwenye majukumu mengine, baadaye wenzetu wakarudi wakaendeleza comedy, lakini ikagoma ile stand up, ikabidi waingie kwenye comedy ya kawaida. Sema hakukuwa na darasa la kutoa elimu ya stand up comedy ikoje.
Yes.
Sasa kadi inavyoenda, unajua vijana wa Kitanzania yani ni wa tofauti, Mungu si kwa waumbaji. Zimekuja simu hawajui hata kufungua. Leo hii ni mafundi kuliko wanaotengeneza. Wewe nenda Kariakoo, nenda hata ije simu ya jana, leo anajua kuifungua na kutengeneza na kufanyaje, yani kile, yani chochote kile, si gari si nini. Kuna watu wapo wamezaliwa tu anajua kufungua gari, anatengeneza siku, hivyo maisha yanaenda na haharibu. Kwa hata hizi stand up comedy walianza kujifunza taratibu, zinaingia vichwani. Kadi kizazi kinavyokuja, na sasa hivi ni utandawazi, wengine wanaangalia na nje kidogo, wapi vijana wa siku hizi anajifunza kitu, nakuta ukimpa nafasi ana perform. Stand up comedy kinachosumbua wengi ni message. Ufanyeje kazi ile ulale ndani ya message? Maka itakiwa tu kufurahi tu ufanye utukane message ya kujenga ndio unapita humu. Sasa wengi ndio inawasumbua, unakuta naweza lakini anaweza kaingiza vitu ambavyo sasa sio. Lakini kuna wengine wamejaliwa, unakuta anafanya kitu kinachokubalika na jamii, kinafurahisha. Maana kazi zetu za sanaa, hata stand up comedy ni comedian vile vile. Sasa tatizo la comedian lazima uwe na kibarua kimoja cha kujitofautisha na chizi. Kwa sababu chizi anapofanya kazi yake hatoi elimu yoyote.
Sawa.
Ndio maana anaweza akatembea uchi hapa mkacheka kidogo, lakini baadaye akili karudi, jamani, Lakini wewe comedian ni kazi ambayo inatakiwa utoe elimu na burudani na kipato.
Yeah, kumbe niko uchi.
Vyote viambatane. Elimu, burudani na kipato. Kwa sababu ni ajira.
Mimi bwana, kiukweli nimefurahi sana kufanya interview na wewe kwa sababu kila swali ninalokuuliza unanijibu kiuzito zaidi hadi naelewa zaidi ya kuelewa. Okay, nataka nikuulize swali la mwisho ambalo nahisi
Umenichosha sasa, Kafro Mondo Kapuchu.
sawa, hii mzee wangu la mwisho. Kuna comedy ambayo
Achi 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 achi. Talenti Kinata MC. Hati moyo kudinga dinga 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 pi. Ukana cheti kisa sina selela. Mina hapa kwa Mola wala sikuaji. Si unajua mabebi unaninogea. Jo, naitwa Talenti Kinata MC hapa, sauti ya mamlaka. Naangalia Msasa Online. Usisahau kusubscribe na kucomment. Acha, acha, acha.